Leo nilitamani tushirikiane kwa pamoja viwango vya imani, viwango vya imani, viwango vya imani. Imani zote haziko sawa. Imani yako sio lazima ibaki pale ambapo kuna mtu anacheza na monitor. Viwango vyake sio lazima vibaki pale pale vilipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako inaweza kakua, na imani inayokuwa inamaanisha matokeo yanayozaliwa na imani hiyo nayo yanakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuseme maneno ya utangulizi wa Waebrania 11:6. Waebrania sura ya 11 na mstari wa 6. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Watu wa media na wasubiri nyie. Waebrania sura ya 11 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu waliookoka hapatakiwi kuwa na kitu ambacho hakiwezekani. Ukishaona unakabiliana na jambo haliwezekani, kitu ambacho ni shida sio jambo, shida iko kwenye imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Yaani imani haisubiri kuona matokeo ndio ikubali. Imani ni maamuzi ninayofanya ambayo yanakuja analeta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombi yangu na dua yangu kwa ajili yetu ni kwamba kila tunapokabiliana na changamoto isiingie hata aina yoyote ya mashaka ndani. Tujue kwamba hili linawezekana, kwa sababu kwa Mungu yote yanawezekana, na yale ambayo yote yanawezekana kwa Mungu ili yawezekane kwangu inahitajika tu imani, sababu yote yawezekana kwake yeye aaminie, na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kimsingi watu wa Mungu wa thamani, hakuna kitu hakiwezekani. Hakipo. Lakini kitataka uachilie imani ulionayo. Na mwanzoni haitadai sana imani kubwa kwako, maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake walipomwambia kwamba utuongezee imani, akasema mngekuwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, mngewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala pasingekuwa na jambo lolote lisilowezekana kwenu. Na natamani katika kanisa la Mungu la Tanzania ifike mahali hakuna jambo lolote ambalo haliwezekani kwetu. Hakuna jambo lolote ambalo haliwezekani kwetu. Hatuwezi tukawa kanisa lenye impact kama kuna vitu ambavyo haviwezekani. Kuna vitu ninaviona Mungu akivifanya katika nchi zingine na kwa watumishi wengine, hasa mmoja wa watumishi ambaye namfuatilia kwa karibu sana, Bishop David Oyedepo. Vitu ambavyo vinafanyika ndani ya ile huduma, yani huwezi hata ukavielezea, ni unexplainable. Unexplainable. Na vyote vinafanyika on the platform of faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapopita kwenye viwango vya imani, kiu yako iwe imani yako isogee. Na kama nimetumwa na Mungu kwako asubuhi ya leo, kuna namna imani yako itasogea. Utaanza kuthubutu vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kuthubutu, utaviona vikiwa, na itapandisha imani yako uthubutu kikubwa zaidi, na tutaanza kwa kizazi cha watu ambao wanathubutu vitu vikubwa vya kutisha. Vitu vikubwa vya kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nitakuwa nakumbuka vizuri, Pastor George, ile nani the Ark project, nafikiri ni bilioni 63, naira bilioni 63. Zidisha mara 5 unapata shilingi za Tanzania. Ndio jengo la ibada linatengenezwa. Na linatengenezwa bila kuchangisha. Linatengenezwa bila stress. Wanaendelea kulijenga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoona vitu kama vile, usikubali tu kwamba Bishop Oyedepo ni mtu asiye wa kawaida. Aliwahi kuwa kama wewe wakati fulani, lakini imani yake ikaendelea kukua mpaka ikafika hapo ilipofika. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye eneo la imani hakuna obesity of faith. Yaani huwezi ukawa umenenepeana mno katika imani. Imani inatakiwa kukua bila mipaka. Imani inatakiwa kukua bila mipaka. Fahamu, pasipo imani haiwezekani. Kwa hiyo kama imani ipo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unakabiliana na jambo unaliona ni kubwa na huna imani yake, rudi. Tutaenda kuona, rudi ukaijenga hiyo imani ili uweze kukabiliana na hilo jambo ambalo liko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kitabu kile cha Waebrania 6, hebu tuende Waebrania 6:11 nafikiri na 12. Waebrania 6:11 na 12. Hizi ni statement tu za ufunguzi. Nilikuwa naomba Bishop Dickson usisahau kile kitu tumezungumza hapa, usininyime baraka yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu kile cha Waebrania 6 mstari wa 11 anasema, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine imani haidelivi wakati unaotaka wewe, lakini mwisho wa siku itadeliver. Mwisho wa siku italeta matokeo. Lakini sasa ili ilete matokeo lazima uwe na uvumilivu, lazima uwe na saburi, lazima uwe na patience. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu hicho cha Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 na mstari nafikiri wa 34 na 35. Waebrania sura ya 10, 34 na 35. Anasema, maana mliowaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo. No, twende 35, 35, 35 and 36. Anasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu, una matokeo makuu. Ujasiri ni neno lingine tu ambalo linazungumzia imani. 36 anasema, maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa hiyo tunapozungumzia imani, hakuna kitu kama kukosa katika imani. Imani lazima itakuzalia tu matokeo. Imani lazima tu itakuzalia matokeo. Sasa ukiangalia kitabu cha Yuda, hebu tuende kwenye kitabu cha Yuda, ina sura moja, nafikiri ile andiko ni mstari wa 21 hivi. Hebu twende Yuda 1:21, 22, 20. Amen. Umeingia mpaka kwenye moyo. 20, 20, 20. Anasema, bali ninyi wapenzi mkijijenga. Kwa hiyo wajibu wa kujenga imani sio wa anayeanzilisha imani ndani yako. Yaani kila mmoja wetu amepewa kipimo, amepewa kiasi cha imani. Lakini jinsi ambavyo imani yako inakuwa inategemeana na jitihada za kwako mwenyewe binafsi. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Sasa kwenye Kiswahili anasema na kuomba, kwenye Kiingereza anasema kwa kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa kuomba katika Roho Mtakatifu. Sasa sijui kama media mna amplified, naomba mtupe amplified version ya andiko hili. Tulisome alafu tutalitafsiri. Amplified version ya Yuda 1:20. Imani yako inaweza ikakua mpaka ikawa kama skyscraper. Ikakua ikawa a very tall edifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnayo amplified au mpaka mimi nifungue huku? Amen. Anasema, but you beloved build yourselves up. Lakini ninyi wapendwa jijengeni wenyewe. Founded, mkiwa na msingi on your most holy faith, katika ile imani yenu iliyo takatifu. Make progress, sogeeni mbele. Rise like an edifice, inukeni kama gorofa, mkienda juu na juu zaidi, huku mkiomba katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuweka nidhamu Ya kuwa unaomba katika Roho Mtakatifu kila siku. Ukiweza anza kila siku kwa saa moja, we nena tu kwa lugha kila siku saa moja, lakini ili iwe effective hakikisha ni saa ile ile kila siku, alafu yenyewe itaanza kukua. Wakati unaponena kwa lugha, sababu yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, na moja ya maeneo ambayo unayajenga unaponena kwa lugha, unajenga imani yako. Unajenga imani yako, na ndio inayofanya uanze kuthubutu vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kunena kwa lugha, nena kwa lugha ukiwa unajenga imani yako. Kwa hiyo imani inaweza ikajengwa. Sio lazima ubaki kwenye level hiyo hiyo ya imani kila iitwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile namna nyingine ya kujenga imani, namna nyingine ya kujenga imani, hebu thubutu vitu vikubwa kuliko unavyothubutu. Bila kujali kwamba utafanikiwa au hutafanikiwa, thubutu. Ile kuthubutu tu yenyewe ita stretch imani yako ianze kukua. Ita stretch imani yako ianze kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukithubutu kitu alafu ukaona kwamba hujaweza kukiaccomplish, rudia tena, thubutu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Sasa Warumi 1:17. Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17. Warumi sura ya kwanza na mstari ule wa 17. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Anaposema toka imani hata imani, tafsiri nyingine inasema toka kiwango kimoja cha imani kwenda kiwango kingine. Kwa hiyo udhihirisho, kuna maneno haya mawili kwenye hili andiko, inadhihirishwa, maana yake udhihirisho, na hilo neno imani. Hivi vitu vinategemeana. Kiwango cha udhihirisho kinategemeana na kiwango cha imani. Kiwango cha udhihirisho kinategemeana na kiwango cha imani. Ili jambo najaribu, Bishop Dickson najaribu kulikwepa toka kule ofisini, lakini linarudi tu. Alafu sasa linataka kuanza kuingilia flow ya mafundisho ya leo. Najua jana watumishi waliomba hapa kwa ajili ya ile eneo ambalo Mungu amewapa, kwa sababu amewapa. Sasa Mungu akuongoze kwenye kanisa ambalo halina kiwanja na linahitaji kiwanja. Wanunulieni hicho kiwanja kwa hela ya kwenu 100%. Amen. Yaani hicho kiwanja cha hilo kanisa lingine lisiwe ndani ya dhehebu lako. Wewe unaweza, kanisa hili linaweza likanunua kile kiwanja. Wanunulieni hicho kiwanja, wakabidhini. Afu muujiza wa hapa utalipuka. Muujiza wa hapa utalipuka. Kwa hiyo Mungu atakuongoza ni wapi na utafanyaje, na fanya hivyo. Na utakapofanya tu, maana Biblia anasema, nafikiri ni kwenye Pastor George lile andiko, nafikiri sijui kwenye Hagai au Habakuki, anasema je, mbegu bado ingali ghalani? Nafikiri ni Hagai 2. Hebu nisome hilo andiko. Hagai 2 na mstari wa 19, right? Yes, anasema je, mbegu ingali ghalani? Naam, huo mzabibu wala mtini wala mkomamanga wala mzeituni haikuzaa kitu. Mbegu iliyoko ghalani sio mbegu ya mzabibu wala mtini wala mkomamanga wala mzeituni. Huu mzabibu, huu mtini, mkomamanga na mzeituni tayari uko shambani, lakini hauzai. Kwa nini hauzai? Kwa sababu kuna mbegu iko ghalani. Sasa ile mbegu iliyo ghalani ikitolewa ikapandwa, huu mzabibu, mzeituni, mtini, mkomamanga unaanza kuzaa. Alafu anawaambia tangu siku hii ya leo nitawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bishop Dickson, naomba mlifanye hilo, alafu mtanipa tu ushuhuda wa kile ambacho Mungu atakifanya, sababu kile ambacho Mungu atakifanya kwa habari ya eneo hili, yani hata nyie hamkutarajia atafanya kwa njia hiyo, lakini atakuja atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona udhihirisho, kukua kwa udhihirisho kunategemea kukua kwa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ufuatiliaji wangu wa maandiko mimi nimeona level 7 za imani. Wewe unaweza ukapita kwenye maandiko ukaona nyingi zaidi ya hizo, ukaona chache zaidi ya hizo. Lakini itoshe kusema kwamba imani inaweza ikakua. Imani inaweza ikakua. Kiwango cha chini kabisa cha imani na kiita kwa Kiingereza zero faith au kutokuamini. Kwa hiyo yani kunapokuwa hakuna imani, wakati unapokuwa huamini, hicho ni kiwango cha chini kabisa. Na dalili kwamba huna imani, uwepo wa hofu. Uwepo wa hofu ni dalili ya wazi, sio kwamba imani ni kidogo, haiko kabisa. Hofu inaonyesha kwamba imani haipo kabisa. Kitabu kile cha Marko sura ya 4. Kitabu cha Marko sura ya 4, nitasoma mstari wa 35 mpaka mstari wa 41. Kitabu kile cha Marko 4:35 hadi 41. Na tuseme kwa mfano, nitumie mfano wa mtumishi ambaye ndo naonana naye kwa mara ya kwanza, ambaye naona juu yake kuna neema ya kujenga na kununua maeneo, Pastor George. Kuna vitu viwili vinafanya kazi maishani mwako. Kuna hiyo neema, lakini vile vile kuna hiyo imani inayofanya hiyo neema ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuwekea mkono, atakachoambukiza maishani mwako ni neema. Lakini wewe una kazi ya kujenga imani itakayo operate hiyo neema. Una kazi ya kujenga imani itakayo operate hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ni namna ya kufikiri. Yaani imani ni kiumbe hai. Imani ni namna ya kufikiri. Of course, unaweza ukakaa na Pastor George ukamuuliza maswali kwenye eneo hilo, akaanza kuzungumza na wewe namna anavyofikiri, kwamba yani level hiyo anatembea nayo kwa sababu ya ufunuo ambaye ameupata toka kwenye maandiko gani. Sasa akikaa na wewe akaongea na wewe akakupitisha kwenye hayo maandiko ambayo yamemleta mahali alipo, ukajua namna anavyofikiri, hiyo neema, hiyo imani sasa ikaambukizwa. Na hata ikiambukizwa bado una wajibu wa kulisha hiyo imani isije ikakonda ikafa maishani mwako. Sababu ili atembee kwenye kiwango hicho cha imani ambacho kina operate hiyo grace, hiyo imani inalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasema siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa neno ambalo aliliachilia, tuvuke mpaka ng'ambo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Kristo limeachiliwa, tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa hiyo napolipokea lile neno, lile neno linaachilia ndani yangu imani ya kuvuka mpaka ng'ambo. Yesu hawezi kusema tuvuke mpaka ng'ambo alafu tudhani kwamba tutavuka kwenda ng'ambo pasipo changamoto hapa katikati. No. In fact, kama Mungu amekuambia, uwe na uhakika changamoto zinakuja. Na ndio maana ukitolewa unabii kwamba Mungu anaenda kufanya vitu vikubwa kupitia maisha yako, atakuinua sana, atakutumia sana, usishangilie tu. Mwombe Mungu akusaidie uikuze imani yako ili lile neno ambalo limeachiliwa ndani yako liweze kuja kutimia, kwa sababu kila neno kubwa litakabiliana na changamoto kubwa. Lakini imani kubwa itakabiliana na hizo changamoto ili uvuke na uweze kuona matokeo yale ambayo Mungu amesema yataenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Anasema na hapa Biblia nataka tuone kabisa, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa tuvuke kwenda ng'ambo, chombo kimoja kikambeba Yesu, lakini kukaa na vyombo vingine kwenye safari. Kwa hiyo wakaanza kuvuka vyombo kadhaa. Angalia mstari wa 37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Yaani vyombo viko vingi vinavuka, lakini dhoruba ilipokuja ikatarget kile chombo chenye Yesu peke yake. Hivi vyombo vingine wala havikupata shida.
Viko kwenye bahari hiyo hiyo ambayo ina dhoruba, lakini vyenyewe havikuguswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiwe na ile malalamiko why me. Unapata unachokipata kwa sababu ya ulichokibeba. Ukipatwa na mambo madogo, umebeba kitu kidogo. Ukipatwa na mambo ya kati, umebeba kitu cha kati. Ukipatwa na mambo makubwa, umebeba vitu vikubwa. Kwa hiyo usilalamike kwa yanayokupata. Mwanangu Dickson, usilalamike. Eliza, usilalamike kwa yanayokupata. Haya kutafuti wewe, yanatafuta ulichokibeba. Yanatafuta ulichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Sasa upepo ndio uliokuwa unachafua bahari. Kwa hiyo alipoamka hakukemea bahari, alikemea kile kinachosababisha bahari ichafuke, alafu ndipo akasemesha bahari. Yule mwanamke ambaye alikuwa amepindana kwa muda miaka 18, wakati Yesu alipokuwa anataka kumhudumia uponyaji, kwanza alishughulika na kisababishi, roho ya udhaifu. Akasema, mwanamke, umefunguliwa udhaifu wako. Ile roho ikamwachia, ndio akamwekea mkono akapokea uzima. Kila jambo la kinyume unalokutana nalo, kuna kitu nyuma ya pazia lazima kidhibitiwe ili kile kitu kipoteze nguvu. Ili kile kitu kipoteze nguvu. Jifunze kushughulika na vitu nyuma ya pazia. Hebu sema nyuma ya pazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Shughulika na vitu nyuma ya pazia, alafu ndipo utaweza kukabiliana na hicho unachokiona. Hicho unachokiona sio shida. Hicho unachokiona ni udhihirisho wa jambo nyuma ya pazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kushindana kwetu si dhidi ya damu na nyama, ni dhidi ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nakumbuka miaka ya 90 mwishoni, wakati nilipokuwa bado nachunga kwenye dhehebu la Calvary Assemblies of God. Calvary Assemblies of God. Kuna wakati iliinuka vita moja kali sana kinyume nami kutoka kwa wazee. Na kwa sababu ninajua kwamba yani hii issue hii sio wazee. Mimi sikureact kwao, lakini yani ni kitu ambacho kilininyima raha sana, kilininyima raha sana. Nakumbuka nikawa nimeitwa makao makuu Morogoro kwenye semina ya wamama niende nikatafsiri. Zamani nilikuwa natafsiri sana. Nikaenda kutafsiri. Sasa ile semina nilikuwa nafanyika Kigurunyembe, chuo cha walimu cha Kigurunyembe. Nimeenda pale siku ya kwanza, ile siku ya kwanza nimefika pale, nimelala, nikaota ndoto. Kuna mahali natakiwa nivuke. Yani kuna upande nililopo, yani kuna bonde, katikati ya lile bonde kuna pita mto mkubwa. Upande niliopo mimi pana ukame sana. Upande wa pili wa lile bonde umestawi na kumea sana. Kuna mimea mingi, miti mingi ya matunda na matunda yake yameshakomaa. Na natakiwa kuvuka. Ila ule mto umejaa mamba na chatu. Mto umejaa mamba na chatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natafuta hapa navukaje? Najua natakiwa kuvuka, lakini ndani ule mto kuna mamba na sioni mahali ambapo naweza nikavuka bila kupita ndani ya maji, bila kupita ndani ya maji. Ghafla nikaona kuna mawe yameibuka mahali ambapo naweza nikakanyaga nikavuka. Alafu nikamwona chatu karibu na yale mawe. Alafu baadaye nikamwona yule chatu kama anaondoka. Naona kichwa kinaondoka. Kwa hiyo nikawa naamini kwamba yule chatu vile vile kiwiliwili chake kinaondoka. Kwa hiyo nikampimia yule chatu, nikasema huyu chatu atakuwa na urefu fulani. Kichwa chake kilipofika mbali vya kutosha, nikavuka. Kumbe yule chatu alikuwa ni mrefu hatari. Yaani pamoja na kwamba amefika mbali, lakini bado chini ya maji yupo. Kwa hiyo nikaanza kuvuka, nikaanza kuvuka. Na nikavuka mpaka upande wa pili. Nimevuka tu upande wa pili, yule chatu akatoka kiubavu ubavu toka ndani ya maji. Kwa hiyo kuelekea mbele huku kichwa chake yupo, kuelekea huku mkia wake. Afu kabla sijajua nini kimetokea, yule chatu akawa amesha nizunguka. Kwanza mkia wake ulinibana kwenye kiuno upande wa kushoto.
Ile nimeshtuka, hata kabla sijaweza kufanya chochote, yule chatu akawa amenizunguka, alafu amenizunguka ile nikaanguka. Lakini nilipoanguka hivi viweko vyangu hivi vikaenda vikatua kwenye mwili wake. Na nikajua huyu chatu atanibana anitoe pumzi ndani. Kwa hiyo nikambana na yeye ili anapobana asiweze kunibana mimi. Kwa hiyo nikambana na viweko. Alafu nikaona picha ya ajabu. Nikaona picha ya dirisha la chumbani kwa marehemu baba yangu, na nikawa ninamsikia kule ndani akiwa ananyoa ndevu na mashine. Yaani nikawa nasikia mashine yake ya ndevu, nikajua mzee ananyoa ndevu. Lakini vile vile nikawa najua, kwa sababu najua jiografia ya chumbani kwa baba yangu, nilikuwa najua kwenye kioo kile ambacho ananyoa ndevu chini kuna kabati, na kwenye kabati lile kuna sime ya Kimasai. Kwa hiyo nikaanza kumwita mzee. Nikamwambia, baba, niletee hiyo sime. Sasa akawa ananisikia lakini ananipuuza. Hafanyi chochote. Sasa nikaona kwamba huyu mzee sasa hanielewi, ngoja nimwite kwa jina. Umasaini huwezi kumuita babako kwa jina. Ukimwita tu unapata attention yake hapo hapo. Nikamwita jina. Ndo akachungulia dirishani akasema, "Ero, unataka nini?" Nikamwambia, mzee, naomba hiyo sime. Akasema, haya nakuletea. Akaitoa kwenye ala akaja. Amenikuta na struggle na nyoka, akanipa tu ile sime, afa akaondoka. Hakufanya chochote na yule nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajua hii ni vita ambayo siwezi nikamsingizia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule nyoka akawa ananitishia. Anakuja na kinywa chake anakifungua hapa mbele, anarudi. Na akikifungua anasikia harufu ya wanyama ambao wameshasagwa huko ndani yake. Nyama iliyooza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sime ambayo imenolewa vizuri ina upande mmoja tu ambao unaweza kuushika, upande wa umpini. Lakini sasa yule nyoka nilikuwa najua namna ya kufanya. Huyu nyoka akija ni mkate mdomo na hiyo sime, alafu ule mwili wake wote utafunguka mpaka mwisho. Sasa ili ni mkate, inabidi nishike upande wa makali. Na ishikaje huku kwenye makali bila hii sime kunikata? Yaani mkono mmoja nishike kwenye mpini, mmoja nishike kwenye makali, alafu nimuelekezee. Kwa hiyo nikamvizia. Amerudi nyuma sana, kuja kwa nguvu, ndo nikaachilia viweko, nikamwingiza sime mdomoni, ikamfungua, ndo kuwekwa huru kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nawekwa huru, nashtuka. Nasikia maumivu hapo ambapo kwenye ndoto nilisikia nimeshikwa. Nikajua kwamba hii vita ilikuwa ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha ajabu, Bishop Dickson, nimerudi toka kwenye semina, ile vita imeisha. Kwa hiyo ina maana kuna kitu kilikuwa kinaendelea nyuma ya pazia. Fikiria sasa, ningekuwa mimi nashindana na wazee, mwisho wa siku tungeharibu kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila jambo ambalo unakutana nalo, fahamu kwamba kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia, nyuma ya pazia. Hatushindani na nyama na damu, tunashindana na falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3, japokuwa tunaenenda katika mwili, anasema silaha za vita vyetu si za kimwili, bali zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alipoamka aliukemea upepo, alafu akaisemesha bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Fahamu nini ni cha kukemea, fahamu kipi ni cha kusemesha. Ukichanganya tu hapo, vita vyako vitaenda muda mrefu kuliko inavyotakiwa kwenda. Amen. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Kwa ule uoga ni dalili ya kutokuwepo kwa imani. Kwa hiyo hofu ndio dalili ya kutokuwa na imani. Kwa hiyo ukiona una hofu, hiyo ni dalili ya wazi kwamba hakuna imani. Na kama hakuna imani, unafunga mkono wa Mungu usiweze kutenda kazi katika maisha ya kwako. Kitabu cha Marko sura ya 6 pale. Marko sura ya 6 Mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 6 anasema, akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika masinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Sasa kwenye tafsiri ya Kiswahili huu mstari wa pili ameweka kwa namna ambayo sio nzuri sana. Kwenye tafsiri ya Kiingereza inasema, na ni hekima gani hii aliyepewa huyu hata miujiza ya ajabu inatendeka kwa mikono yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiona moja ya vitu ambavyo lazima pia umwombe Mungu akusaidie uwe nayo ili utembee katika huduma ya miujiza. Huduma ya miujiza inadai hekima ya Mungu katika maisha yako, sababu hekima ya Mungu ndio inafungulia miujiza ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Yesu alikuwa na wadogo zake wa kiume na wa kike wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Na hii inatufundisha, ili andiko linatufundisha kwamba usizoee hata siku moja mtu aliyetumwa kwako, maana siku unayemzoea mtu aliyetumwa kwako huwezi ukafaidi katika vile vitu alivyovibeba kwa ajili yako alipotumwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata ikitokea kiongozi wako kwa sababu ya haiba yake akaruhusu ukasogea karibu, akaruhusu ukawa rafiki yake, akaruhusu ukawa unataniana naye, usimzoee hivyo. Unaweza ukamzoea kiasi kwamba alichobeba usiwe na kifaidi tena. Kwa hiyo mimi huwa nashauri hata kama kiongozi wako ni rafiki kiasi gani, weka umbali kati yako wewe na kiongozi, weka heshima kwa kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli waliambiwa walipokuwa wanataka kuvuka mto Yordani, wakaambiwa kwamba wekeni umbali kati yenu ninyi na sanduku, maana njia hii hamjawahi kuipita. Weka umbali kati yako wewe na kiongozi wako, kwa sababu katika njia ambayo hujawahi kupita hawezi akakuongoza ukiwa karibu naye sana. Ukiwa karibu naye sana. Kwa hiyo wale ambao wamepata nafasi ya kusogea karibu na viongozi wao, tunza heshima yako kwa kiongozi wako. Tunza heshima yako kwa kiongozi wako. Kwa sababu sijawahi kusikia upako ukipanda mlima, sijawahi kusikia upako ukienda mlalo. Upako siku zote unateremka. Kwa hiyo usipojiposition under, huwezi ukaguswa na upako. Huwezi ukaguswa na upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta yashukayo toka kichwani. Mafuta siku zote yanashuka. Hakuna pampu ya mafuta. Yanashuka. Flows by gravity. Position yourself under the anointing. Usiwe sawa na upako, hautakugusa. Maana upako hauendi horizontally, upako unashuka. So always position yourself under the anointed. Jiweke chini ya mpakwa mafuta. Tunaita submission, utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakikisha huo umbali upo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na siku zote upako ambao unataka kufaidi kutoka kwenye huo, usijilinganishe nao hata siku moja. Hata kama wote wawili ni wachungaji. Alimradi umegundua huyu ni pastor ambaye ana mafuta ambaye ninayahitaji, hauwezi ukayapokea kwenye position sawa na yeye. Kwa habari ya mafuta yale, submit. Submit, yatakuja tu juu ya maisha yako. Mafuta yanafuata heshima. Mafuta yanafuata nini? Heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku moja nilimsikia Bishop Oyedepo akisema kitu ambacho sitakaa nikisahau. Bishop Oyedepo ni mwana wa imani wa mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin, marehemu wa Marekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu amemsaidia sana Bishop Oyedepo kwenye huduma anayoifanya. Amefanya kazi ambayo tunaweza tukasema ni kama mara elfu ya kazi ambayo ameifanya Kenneth Hagin. Kenneth Hagin alikuwa na chuo kimoja. Yes, sasa hivi anajenga chuo kikuu cha tatu. Chuo kikuu cha tatu kinajengwa.
Na ni vyuo vikuu vikubwa vyenye international reputation. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Covenant University ni moja ya vyuo 10 bora katika bara la Afrika na 50 bora hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema siku nitakayodhani kwamba mimi ni bora kuliko Kenneth Hagin, kwa sababu nimefanya vitu vikubwa kuliko Kenneth Hagin, ndio siku ambayo nitapoteza hii neema ambayo ninaibeba. We are never greater than our fathers. We are always greater because of our fathers. Tu wakuu kwa sababu ya baba zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa habari ya mafuta, jua jinsi ya kujiposition. Jua jinsi ya kujitiisha chini ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa habari ya mafuta, yule mwenye mafuta unayotamani, hata kama kuna vitu anavifanya ambavyo huvielewi, never speak against them because you are speaking against the grace and the anointing upon their lives. Na ukianza kuzungumza kinyume na mafuta na neema juu ya maisha yao, ile neema haiwezi kuja kwako. Ile neema haiwezi kuja kwako. Kama amepakwa mafuta, huwezi kuelewa kila kitu anachokifanya. Ukielewa kila kitu anachokifanya, ina maana sio mafuta yanafanya kazi. Kama ni mafuta yanafanya kazi, not everything you will understand. Hutaelewa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona Yesu anasema nabii hana heshima kwao. Hivi unadhani katika nchi ya Israeli kulikuwa hakuna wakoma? Walikuwepo wengi, lakini hakuna hata mmoja aliponywa. Alikuja kuponywa tu Naamani toka Shamu. Alikuja kuponywa tu Naamani toka Shamu na Elisha. Kipindi cha Eliya kulikuwa na wajane wengi katika Israel, lakini hakuna mmoja hata mmoja alisaidiwa, isipokuwa yule wa Sarepta, si Myahudi, kwa sababu hawa walimzoea mno. They were too familiar. Never get too familiar with the anointing. Usizoee mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Anasema wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya, akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo at zero faith you'll never see the hand of God in your life. Wakati hakuna imani katika maisha yako, hutaona kabisa mkono wa Mungu katika maisha yako. Ila nasema watu wa Mungu wa thamani, inawezekana kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Na tutoke kwenye kongamano hili tukijua kwamba mkono wa Mungu unaweza ukaonekana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dawa katika sehemu ya pili ya mstari wa 6, dawa ya kutokuamini ndio Yesu anaitumia huku hapa. Anasema akazunguka zunguka katika vijiji vile akifundisha. Siku zote unaweza ukatoka katika hali ya kutokuamini ukaanza kupanda katika imani kwa kukubali kufundishwa. Ndio maana mtu wa Mungu wa thamani, penda mafundisho, penda mafundisho, penda mafundisho. Usipende tu kutamkiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Penda kufundishwa, jenga imani yako kwa njia ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 8, tunaona jinsi ambavyo mafundisho yalibadilisha imani ya mtu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26 hadi wa 38, anasema malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Kwa hiyo ameenda kuabudu, lakini kwenda kuabudu haikumpa udhuru, haikumpa sababu ya kutokusoma. Kaenda kaabudu, lakini bado njiani kurudi nyumbani, wakati ametoka kwenye ibada, yeye naye akawa anasoma neno. Usitosheke na neno unalofundishwa kanisani, kwenye ibada, unapokuja kwenye makongamano, lazima wewe mwenyewe vile vile uwe msomaji wa neno. In fact, unique faith, yani imani ya kipekee ya mtu inajengwa na usomaji wake yeye mwenyewe binafsi wa maandiko. Yeye mwenyewe binafsi wa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Roho Akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea au umeelewa hayo unayasoma? Angalia huyu mtu alivyokuwa anasoma. Alikuwa anasoma kwa namna ya ajabu sana. Alikuwa anasoma sio kimya kimya, alikuwa anasoma kwa sauti. Hii ni namna moja ambayo inafanya mtu ukumbuke maandiko. Soma kwa sauti, jisikie ukisoma maandiko. Na ndio maana hata watumishi ambao nawasikiliza, napenda kusikiliza watumishi ambao wananukuu maandiko bila kusoma. Sababu napowasikiliza, andiko nalolisikia ninalikumbuka kuliko andiko ambalo naliangalia peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili. Alafu anataja fungu la maandiko, alafu naruka mstari wa 34. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu anasema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza katika andiko lilo hilo akamhubiri habari njema ya Yesu. Kwa huyu mtu anasoma haelewi, na kwa sababu haelewi hana imani. Usipoelewa neno huwezi ukaamini. Imani ni kuwa na uhakika. Uhakika ni kujua pasipo shaka. Kujua pasipo shaka ni matokeo ya kuelewa. Kwa ni muhimu nielewe neno la Mungu linasema nini. Linasema nini ili niweze kuwa na imani. Na in fact sio linasema nini, linasema nini, linasema nini contextually, linasema nini kithiolojia, linasema nini kiutamaduni. Yaani neno la Mungu linasema nini na mimi. Linasema nini na mimi. Ukishaona lile ambalo neno la Mungu linasema na wewe, tayari imani inazaliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini. Unaona, kutoka kwenye kutokuwepo kuwa na imani hata kuja mpaka kufika kwenye hatua ya kuamini ilichukua tu kufundishwa. Alipofundishwa neno la Mungu, Yesu alipofunuliwa kwake, alimove kutoka kwenye kule kutokuamini akafika mahali pa kuamini na akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiwango cha kwanza kabisa cha imani ni kutokuamini. Alafu kiwango cha pili cha imani ni imani haba. Haba maana yake haitoshi. Hebu sema haitoshi. Yaani kila jambo, kila move ya mkono wa Mungu ina kiwango cha imani cha kufanya ile move itokee. Sasa imani haba ni kwamba imani unayo lakini haitoshi kiasi cha imani kinachohitajika ili kile kitu kiweze kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani haba ni imani ambayo inaweza ikaanza lakini ikifika njiani inafeli. Kwa hiyo inaanza lakini haimalizi. Imani haba inaanza lakini haimalizi. Unapoona project zilizoanza lakini hazijaisha au haziishi, shida ni imani haba. Ilikuwepo imani ya kuanzisha na kusogea nayo kidogo, lakini ikafika mahali ikakwama. Imani haba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii tunaiona kwenye Mathayo 14, Mathayo sura ya 14, Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 hadi mstari wa 31. Ilikuwa nafikiri ile Dickson, ile ilikuwa ni mwaka gani ule? Mwaka 2021. Ya, mwaka 2021. Kwa sababu ile ndio mwaka ambao tulianza seminar, si ndio? Zile seminar mbili kwa mwaka. Sasa by the time tunaelekea mwisho wa mwaka 2021, tukaona kabisa kwa mahitaji ya semina yalivyoinuka, kwa sababu kulitokea ukuaji wa ghafla kwenye zile semina. Tukaona kwamba kuna uhitaji wa vyombo, yani uhitaji wa vyombo. Mixer tulionayo ilikuwa inashindwa kuhandle uhitaji ambao ulikuwa umeibuka katika seminars, na tulikuwa tunahitaji mixer mpya.
Mixer mpya. Nimepita online nimeangalia mixer, average price ya mixer ilikuwa ni 10 million. Na ilikuwa hata sio digital mixer, ilikuwa ni analog mixer. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni hela ambayo haipo kwenye huduma, haikuwepo hiyo hela kwenye huduma wakati huo. Na hata ingekuwepo kanisani, tabia tulionayo kwenye kanisa la MTBC Dar es Salaam, zile huduma nne tunazozifanya, kila huduma ina akaunti yake. Kanisa ina akaunti yake, chumba cha maombi kina akaunti yake, semina zina akaunti yake, na huduma mtandaoni ina akaunti yake. Na ni marufuku huduma moja kuchukua hela kutoka kwenye akaunti nyingine. Kama huduma haina hela, mwaminini Mungu au funga huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile imesaidia kuhakikisha kwamba imani inaachiliwa ili hela ziwepo za kuendesha hizo four arms of ministry za lile kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikaenda mbele za Mungu. Kuna kitu kimoja nimejifunza Bishop, na nafikiri sijui kama nilimsikia ni Pastor George alisema au nilimsikia ni Pastor Wambua. Sijui ni Pastor Wambua alisema kwamba kuna vitu vingine yani huwezi kuja kuwaambia kanisa. Alikuwa ni Pastor George, eh? Yani kuna vitu vingine huwezi kuja kuwaambia kanisa. Yani wewe mwenyewe unatafuta huko unakuta ukiangalia kinachohitajika ni hiki. Ah, unaona ngoja hii, ngoja nisiwaambie kanisa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu yani kuna mahitaji mengine ya huduma, ukiambia huduma unaipasua huduma. Unaiua huduma. Kwa hiyo nikaenda tu mbele za Mungu, nikamwambia Mungu, this is the need. Umetupa kazi hii ya hizi semina za wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini tunahitaji hili, tunahitaji mixer, na nimesha source a mixer, it is 10 million shillings. Kwa hiyo nikamwomba, nikaliacha huko. Tarehe 23 mwezi wa 12 ya mwezi ule, just 2 days before Christmas, kuna mtu akanipigia simu. Akaniambia, Pastor samahani, mmoja ya washirika wa kule mtandaoni wanapokea masomo kutoka kwenye broadcast. Akasema naomba uende Bank of Africa, utamkuta teller anaitwa fulani, kuna mzigo wako pale. Tena akaniambia kuna mzigo wa Christmas uko pale. Mimi wakati nimekuja mjini nikapita kwenye hiyo benki, nikapita kwa yule teller, nikaona anatoa mzigo. Nikasema huyu mama anafikiri mimi na shule ya bweni kutumia Christmas hela nyingi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hesabu zile hela ni 10 million. Nikajua sio Christmas ya kula, ni ile mixer. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Pale pale nikatoka Bank of Africa nikaenda CRDB. Mahali ambapo naweza yule mtu ambaye yuko Paul Mhando ambaye yuko Uingereza, ana account yake CRDB. Nikaenda nikazitumbukiza zote, alafu nikampigia nikamwambia Paul, nimeingiza 10 million kwenye account yako, hebu ile mixer anza kuiprocess. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia Pastor, huku Uingereza tumefunga mpaka baada ya mwaka mpya. Kwa hiyo kipindi hiki siwezi kununua mpaka tuvuke mwaka mpya, maduka yakifunguliwa taanza kuprocess mixer yako. Nikamwambia hamna shida, yakifunguliwa process. Sasa wakati wanavuka tunaingia mwaka nafikiri 2022, Uingereza ikajitoa kwenye EU. Ikajitoa kwenye EU. Kwa ghafla mixer za brand ile zikawa hazipatikani Uingereza. Kwa sababu hazitengenezwi Uingereza, zinatengenezwa Marekani. Kwa hiyo sasa Uingereza ilipojitoa kwenye EU wakapandisha sana viwango vya bidhaa zinazotoka nje kuingia kwenye soko lao. Kwa hiyo akawasiliana na watu wa Soundcraft Marekani, wakasema sisi hatuna namna ambayo tunaweza tukatuma sasa hivi kwa sababu tunasubiri viwango vipya vya Uingereza ili tutume. Akasema lakini kwenye mji wa Leeds iko bendi ambayo imenunua mixer ya njia 48 kutoka kwetu. Lakini jinsi ilivyo bulky, walipoipata wakaona ni afadhali wanunue digital mixer waturudishie ile. Tulikataa kuipokea. Lakini tuliwapa maelekezo wasiifungue, waache ikiwa imefungwa hivyo hivyo, tukipata mteja tutamuelekeza kwao. Kwa hiyo hebu subiri tutume mafundi waende Leeds wakaangalie kama hiyo mixer bado iko intact na iko na hali gani, ili tuipe kwanza garantia kiwandani, alafu ndipo tumuuzie huyo mtu toka Afrika. Ni mixer ilikuwa inauzwa milioni 18, wakatuuzia kwa milioni 10 hiyo hiyo. Milioni 10 hiyo hiyo ikaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo watu wa Mungu wa thamani, watu wa Mungu wa thamani, wengi wetu hapa ndio tunapokwama. Na Sio ajabu kwa nini tunakwama hapa kwenye imani haba, kwa sababu ni kama mwanzo wa shule ya imani. Mwanzo wa shule ya imani. Shule ya imani haianzii kwenye imani sifuri. Shule ya imani inaanzia hapa kwa imani haba. Kwa hiyo mtu wa Mungu unaweza ukaona kama kuna kitu umekianza lakini kimeishia njiani. Sio kwamba vita ilikuwa kubwa ya shetani. Imani yako ilikuwa haitoshi. Imani ilikuwa haitoshi. Na anasema hapa kwenye mstari wa 22, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hebu sema upepo ulikuwa wa mbisho. Amen. Na huwa tunakutanaga na huu upepo wa mbisho. Ukianza kuona vitu vinaenda, afu ghafla vime stop, haviendi. In the realm of the spirit kuna upepo wa mbisho umeachiliwa, a contrary wind imeachiliwa ili kuzuia hilo jambo lisiendelee kwenda mbele. Kwa hiyo wakati unapoomba, hata kama usikii upepo, wakati unapoomba kitu kilikuwa kinaenda afu ghafla hakiendi, kimekutana na upepo wa kinyume. Kimekutana na upepo wa kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ndege kubwa zinapotua, jetliners zinapotua, iki touch down tu, kuna kitu wanafanya na mapilot wanafanya kinaitwa reverse thrust. Yaani zile jeti zilikuwa zinapuliza kwenda nyuma, sasa zinapuliza kuelekea mbele ili kupunguza speed. Yaani inatumika brake, zinatumika flaps na zinatumika reverse thrust. Na mara nyingi katika huduma unaona unaenda vizuri, alafu ghafla for no explainable reason mambo yanaanza kuslow down. It is a contrary wind. Kuna upepo wa kinyume. Just pray against that contrary wind. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nili experience hii siku moja, Bishop Dickson, tulilazimika kufanya ibada kwenye mahema nje. Tulifunga mahema tukafanya ibada nje. Alafu wakati tunafunga mahema, ghafla from nowhere, na sio wakati wake, just from nowhere, mawingu yakaanza kujikusanya. Yakaanza kujikusanya, ikionyesha kwamba itanyesha. Na kwa aina ya mahema tulikuwa tunatumia, ingenyesha, ingeharibu ibada. Ingeharibu ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuko pale asubuhi, tunakutana kwa masaa matatu asubuhi kabla ya ibada ili kuomba for 3 hours. Wale watu ambao wanajisikia kuja kuomba waje waombe, ila mimi nitakuwepo nikiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Likaja andiko, kuna andiko pastor kwenye Mithali anazungumzia, anasema kwamba kama vile upepo wa kusi uletavyo mvua. Nikasema kumbe kuna upepo unaoleta mvua. Kinyume cha kusi ni nini? Kaskazi. Nikasema tuombe upepo wa kaskazini uachiliwe. Tukaomba upepo na mvua ilianza kunyesha. Tukaomba upepo wa kaskazi. Tukasikia upepo umekuja, mvua imekata, na baada ya dakika 15 anga likaklia, jua likawaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui anapenda kutumia upepo. Sasa usiseme upepo tu. Upepo ni kitu kikubwa. Mwambie jirani yako upepo ni kitu kikubwa. Mungu alilisha Wayahudi 6,000 jangwani kwa upepo. Upepo wa mashariki ulileta kwale. Mungu alitumia upepo kuondoa nzi Misri. Kwa hiyo usipuuze upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani hana wazo jipya, hana wazo jipya. Shetani yeye anaiba kutoka kwenye kanuni za Mungu na kuzitumia kinyume nasi. Kwa hiyo ukiona jambo tu limekwama na unashindwa kupata sababu, kuna upepo ambao adui ameuachilia wa kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, natamani tuwe na audacity ya faith kama ya Petro. Petro akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo.
Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Sasa nataka unotice hapa anasema juu ya maji. Hakuwa anakanyaga maji, alikuwa anatembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mara Yesu akanyoosha mkono wa samani, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba. Amen. Mbona uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imani haba aliyokuwa nayo ingeweza kudeliver kama asingeruhusu mashaka yaingie. Kama asingeruhusu mashaka yaingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mashaka mara zote yanakuja kwenye taarifa zinazopita kwenye milango mitano ya fahamu. Milango mitano ya fahamu. Yaani imani haba ni imani ambayo taarifa zinazopita kwenye milango mitano ya fahamu inaweza katikisa hiyo imani. Inaweza katikisa hiyo imani. Na ilitikisa imani ya Petro, akaanza kuzama, lakini akawa na imani ya kutosha ya kusema, Mungu, Yesu niokoe. Yesu akanyosha mkono akamshika, akaelea. Alipoelea, kitu ambacho Biblia haisemi lakini naamini ndivyo kilivyokuwa, wakatembea na Yesu kurudi kwenye chombo. Kwa hiyo alitembea mara ya kwanza akafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. But the second time anatembea huko ameshikwa na Yesu, akaweza kufika kwenye chombo kile. Kwa hiyo pia unapoona imani yako kama inafeli, imani inafeli, inatindika, hebu muombe Yesu akusaidie. Kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi, shetani ameomba awapepete kama ngano. Alafu akamgeukia Petro akasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Akasema, na ukiisha kuongoka wasaidie na ndugu zako. Kwa hiyo kuwa na imani haba haimaanishi kwamba huwezi ukasaidiwa. Yesu anaweza akakusaidia. Isaya sura ya 41 nafikiri na mstari wa 10 anasema kwamba usiogope kwa kuwa mimi niko pamoja nawe. Sema usifadhaike kwa kuwa mimi ni Mungu wako. Akasema nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Sasa huu mstari tunauhitaji pale tunapoona kama vile imani yetu inataka ifeli. Na mara nyingi inataka ifeli kwa sababu ya sauti ya mazingira, sauti ya vile vinavyoonekana. Mwombe Mungu ambaye amekuahidi kwa Isaya 41:13, mwombe Mungu akutie nguvu, akusaidie, akushike kwa mkono wa kuume wa haki yake. Kwenye mstari wa 13, mstari wa 13 anasema nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia mimi Mungu nitakusaidia. Kwa hiyo hii imani haba, pamoja na kwamba ni haba, ikisaidiwa bado inaweza ikafanya vitu vikubwa mno. Kusaidiwa kwa imani haba ni sawa na gari ambayo unaenda kuiwasha, lakini betri haina chaji ya kutosha ya kuiwasha. Alafu ukamwomba mtu mwingine ambaye kwenye gari lake betri yake iko vizuri akuboost kwa booster cables. Ana boost betri yako, yaani unaweka cable kutoka kwenye betri ya kwake kuja kwenye ya kwako. Hii imani haba inaweza ikasaidiwa. Inaweza ikasaidiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha tatu cha imani, nimeshindwa sijui niiwekaje, lakini mimi nimeweka tu ni imani. Yaani sio kutokuamini, sio haba, ni imani. Labda niseme imani inayotosha. Imani ambaye sasa ukipita katika maandiko ndio unaona, unapita katika huduma ya Yesu unaona mara kwa mara ikisema imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa, imani yako imekufanya kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwenye kiwango hiki cha imani, swala la kuona mkono wa Mungu kwenye maeneo tofauti tofauti ya maisha yako imefika mahali mpaka imekuwa ni kama kitu cha kawaida. Divine intervention katika maisha yako yamekuwa ni kitu cha kawaida. Usiridhike na hapo, maana kuna kiwango cha nne cha imani ambacho kinaanza kuachilia vitu vikubwa sana katika maisha yako. Imani kubwa, great faith. Imani kubwa, kiwango cha nne cha imani, imani kubwa. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 8, Kitabu cha Mathayo sura ile ya 8 na mstari ule wa 5. Na labda naomba tu niseme hivi. Kila mtu aliyeokoka ana imani, ana kiasi fulani cha imani. Maana usingekuwa nacho usingeweza kuokoka. Kuna kiasi cha imani ulichonacho. Labda tusome ile andiko kwanza afu turudi hapa. Hebu kule naomba Warumi 12:3. Warumi 12:3. Anasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu. Amegawia watu wangapi? Kila mtu kiasi cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja wetu kuna kiasi cha imani aligawiwa, ndio maana umeweza kuokoka. Ndio maana tumeweza kuokoka. Sasa wewe kutokea hapo, jenga juu ya hiyo imani. Jenga juu ya imani. Move kwenda kwenye imani haba. Nenda kwenye imani. Fika paka kwenye imani kubwa. Na cha ajabu katika hizi level 7 za imani, kuna level 2 za mwisho ambazo ni za hatari, hazikutegemei tena wewe. Yaani ukishafika kwenye level hii haikutegemei wewe, inategemea to the movement of the spirit in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Hebu sema Yesu alistaajabu. Na ikifika mahali paka Yesu anashangaa imani, ujue hiyo imani sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii imani kubwa, msingi wa hii imani kubwa ulitokana na nini? Kiwango cha ufahamu cha huyu akida. Kiwango cha ufahamu cha huyu akida. Alichukua kanuni moja ya asili ambayo yeye anaielewa, akaona jinsi ambavyo inafanana na kanuni ambayo kwayo Yesu anaoperate. Huyu alikuwa na ufahamu wa kanuni za mamlaka jeshini, lakini akajua pia kwamba Yesu ni mtu ambaye ana operate kwa mamlaka juu ya magonjwa na juu ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna testimony moja nilisikia, nafikiri nilisikia kwa Bishop David nayo. Nilisikia hii testimony jinsi ambavyo alikuja kichaa. Alafu yule kichaa alipokuja akamwangalia, akanukua andiko toka kwenye kitabu cha Yuda. Akasema malaika walioacha enzi yao aliwatupa kwenye shimo akawafunga kwa minyororo. Akasema nyie mmefungwa kwa minyororo, huku mnatafuta nini? Wala hakukemea tena, lile pepo likapotea hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu nafikiri ukiangalia ni wa Mathayo 8 anaposema aliwatoa pepo kwa neno lake. Kuna mapepo mengine yanatoka kwa neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani kubwa. Hajaona imani kama anasema Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni imani ambayo ni matokeo ya ufunuo ulionao. Imani ambayo ni matokeo ya ufunuo wa neno la Mungu ulilonalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, huwa napenda kufananisha na neno la Mungu na kama atom. Unajua namna wanavyopata nishati ya nuclear, kuna teknolojia ya kuigawanya, ya kugawanya atom. Wakati unapoigawanya, kiwango cha nguvu kinachotoka katika atom iliyogawanywa ndio hiyo unapata nishati ya nuclear. Iko nguvu katika neno ambayo huwezi ukaifikia kama si kwa roho ya ufunuo. Yaani roho ya ufunuo ndio inakuwezesha kuaccess nguvu hiyo ambayo imefichwa ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya tabia za imani hii kubwa, imani kubwa ni ng'ang'anizi, inang'ang'ana, inapasavia. Imani kubwa Haikubali mpaka ione matokeo. Kwa hiyo haiachi mpaka ione matokeo. Na hii tunaikuta kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15 na mstari wa 21 hadi 28. Ya yule mwanamke Msiforoinike alikuwa na kijana ambaye alikuwa amepagawa na pepo. Akaja kwa Yesu ili Yesu amsaidie kijana wake. Lakini anapiga kelele, wala Yesu hamjali, wala Yesu hamzingatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wakamwambia Yesu, muondoe huyu mama, yani kwa maneno mengine muhudumie huyu mama aende, anatusumbua. Alafu akasema huku akihakikisha yule mama anasikia, anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israel. Yule mama akaja bado akapiga magoti akasujudu mbele yake. Alipokuwa na sujudu, huyu mama wa mipaka ya Siforoinike Kananayo hakuwa na agano na Mungu aliye hai. Kwa hiyo alikuwa hamwabudu Mungu aliye hai. Sasa yule mama aliposikia kwamba Yesu anasema hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, akasema da, kumbe yeye anawasaidia tu wale ambao wanamwabudu. Kwa hiyo akaja akamsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja basi nimsujudie, nijulikane kama mmoja naye mwabudu ili nisaidiwe. Akamlilia, akasema, mama, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Kwa hiyo kimsingi alikuwa anamwambia wewe ni mbwa. Fikiria mchungaji wako Bishop Dickson anakuambia toka hapa mbwa. Wewe si Tanzania nzima tutasikia Bishop Dickson alichokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule mwanamke alikuwa anajua anachotaka. Akasema sawa, lakini hata mbwa wanakula makombo yanayoanguka kutoka mezani kwa baba zao, kwa bwana zao. Kwamba yani mimi yani swala la kupona, swala la kufunguliwa na mapepo wala sio chakula, ni makombo. Yani zile zinazodondoka toka mezani ndo deliverance. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ya juu zaidi katika ufalme wa Mungu. Yesu akamwangalia akasema, aisee, mama, imani yako ni kubwa. Nini kilimfanya Yesu aone kwamba imani ni kubwa? Kwanza alikuwa ni king'ang'anizi, lakini sio ung'ang'anizi tu ambao ulikuwa uko blind, ung'ang'anizi ambao ndani yake ulikuwa umejaa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba ndiyo mimi ni mbwa, lakini kuna mbwa gani ambaye hali makombo? Kwani wewe makombo unayafanyia nini? Kwamba Yesu kwako kuna nguvu ya kufungua nyingi kiasi kwamba nyingine inaanguka pembeni kama makombo, hiyo inanitosha mimi kufunguliwa. Akamwambia, mama, imani yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila unapokabiliana katika maisha yako binafsi, unapokabiliana na vitu vikubwa, changamoto kubwa, fahamu kwamba kinachohitajika hapo ni imani kubwa. Na imani kubwa inazaliwa toka kwenye ufunuo wa neno. Ufunuo wa neno tu ukija katika maisha yako, unazaa ndani yako imani kubwa. Level ya 5 ya imani ni imani izidio. Yaani sasa hii imezidi. Yaani una vitu vinatokea katika maisha yako ambayo ni ngumu kuvieleza. Imani izidio. Hii ni imani ambayo inaanza kudhihirisha vitu vinavyozidi akili ya kawaida ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama ushuhuda ambao tulipewa jana na Bishop Dickson. Mtu ameonyesha dalili zote za kumiskari, zote za kumiskari, lakini Mungu akasema na wao neno, wakaja wakatangaza kwamba mtoto bado yupo. Dalili zote zinaonyesha kwamba mtoto ameshatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kutangaza, walipofika hospitalini, walipopima, wakakuta mtoto yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ever increasing faith. Hallelujah. Anasema kwenye Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema, ndugu, imetupasa kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kama ilivyo wajibu, kwa kuwa imani yenu inazidi sana. Inazidi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani imani yako ikue mpaka ifike mahali inazidi sana. Inazidi sana. Anasema na upendo kwa kila mtu, wa kila mtu kwenu kwa mwenzake umekuwa mwingi. Kwa hiyo kuna hiyo level ya imani izidio. Inazidi sana. Matokeo yake yanapita akili ya kawaida ya mwanadamu.
Level ya sita ni karama, the gift of faith. Huu ni udhihirisho wa imani ya Mungu ndani ya mwanadamu kupitia huduma ya Roho Mtakatifu. Sasa ili uelewe imani ya Mungu, ili tuelewe imani ya Mungu, angalia Ebrania 11, Waebrania sura 11 mstari wa 3. Waebrania 11 mstari wa 3 anasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo Mungu alipoumba, hata ye mwenyewe aliumba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alisema ikawa, ndipo akaona. Sasa nini kilimfanya aseme ili baadaye aone? Hata Mungu mwenyewe anayo imani. Sasa karama ya imani ni udhihirisho wa imani ya Mungu ndani ya mwamini kupitia huduma ya Roho Mtakatifu. Viko vitu ambavyo Mungu anataka accomplish kupitia maisha yako, ambavyo anachohitaji ni wewe kusema tu ndio, afu yeye anafanya kupitia maisha yako. Kwa sababu kuna kanuni amejiwekea katika uumbaji ambao unamfunga, hawezi kuja duniani na kufanya vitu kama anavyotaka yeye mwenyewe. Ili aweze kuja kufanya kitu hapa duniani, anahitaji mwili ambao kupitia huo atafanya hicho kitu. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho anataka akifanye, anataka akifanye kupitia wewe, anadhihirisha hiyo imani ndani yako. Ghafla unaona unafanya vitu vikubwa vya kutisha, na unajua kwamba unajua kwamba unajua kitatokea. Karama ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ya imani ndio udhihirisho wa imani ya Mungu, na tunaiona hii kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 12, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 na mstari wa 9. Anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Sasa neno la hekima ni karama ya Roho Mtakatifu inayokusaidia kuona vitu vinavyokuja. Inakusaidia kuona vitu vinavyokuja. Mara nyingi tunasemaga kwamba karama ya unabii ndio inatuonyesha vitu vinavyokuja. Hapana. Karama ya unabii ni neno linalozungumzwa, linalotujenga, linalotutia moyo au linalotufariji. Ila karama ya neno la hekima inaona vitu vinavyokuja. Na mwingine neno la maarifa, neno la maarifa, vitu vilivyopo na vilivyopita, apendavyo Roho ye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule. It is a gift, ni kitu ambacho hufanyi kazi, ni kitu ambacho Mungu anakiachilia ndani yako ili kutimiza project fulani, ili kutimiza jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Level ya saba ya imani, level ya saba ya imani ambayo mimi katika study yangu ya maandiko ndo nimezipata hizi saba. Inawezekana wewe ukapata nyingi zaidi, ni roho ya imani. Roho ya imani. Yaani wewe sasa unakuwa imani yani faith personified. Kila unachokifanya, unavyosema, unaongea lugha hiyo ya imani ambayo tunaiona Wakorinto wa pili 4:13. Roho ya imani inabadilisha hata unavyoongea. Roho ya imani inabadilisha mpaka unavyoongea. Anasema kwa kuwa maana Wakorinto wa pili 4:13. Anasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. In fact, hii level ya imani ni rahisi sana kuimpart, sababu now it's a spirit. Kwa hiyo it's impartable. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wanafanya vitu vikubwa vya kutisha, wanafanya tu kwenye platform hii ya the spirit of faith. The spirit of faith. Kwa hiyo kuna hizo, tumeona hizo level saba.
Ya kwanza kutokuamini, imani haba, alafu imani kubwa, imani izidio, karama ya imani, alafu roho ya imani. We cannot be a church of impact if we do not live by faith. Hatuwezi kuwa kanisa lenye mguso kama tusipoishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye moja ya maandiko ambayo Yesu alisema, nafikiri kwenye kitabu cha Mathayo 25, alikuwa anazungumzia jinsi ambavyo atasema kwamba nalikuwa na njaa mkanilisha, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa hospitalini mkaja mkaniona, nilikuwa gerezani mkaja mkanitembelea. Kiwango hiki cha huduma kukifanya effectively kinahitaji roho ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kanisa linapofika kwenye level ya roho ya imani, inaanza kuimpact life ndani ya society kwa namna ya kipekee. Ni zaidi ya kukutana kwenye ibada. Tunaanza kuwa na huduma za kufikia jamii na kufikia jamii, mashule, mahospitali, vitu kama hivyo vinaanza kuzaliwa toka kwenye level hii ya roho ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Niliambiwa na Bishop Dickson kwamba niruhusu kipindi cha maswali, si ndio? Kabla tujaomba basi niruhusu maswali katika yale ambayo nimefundisha. Msiniulize kile ambacho amefundisha Pastor George, nitashindwa kujibu. Yale ambayo nimefundisha mimi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen mama.
Naomba kuuliza, nitajuaje kwamba nimenia makuu kuliko imani, kiwango cha imani nilichonacho? Swali la pili, kwenye karama ya imani, je, natakiwa nipande kwenye hizi level za imani au I can receive karama ya imani bila kupanda kwenye hizi ngazi za imani?
Amen. Utajua kwamba umenia makuu kuliko imani ulionayo kwa sababu ya kiwango cha leba ambacho kitaingia kwa ajili ya kufanya lile jambo litokee, kitakavyokuchosha, jinsi ambavyo utafanya ukiwa katika hali ambayo sio ya kupumzika. Unajua tunatakiwa kufanya kazi ya Mungu katika hali ya rest. Ukianza kuona inaweka demand kubwa sana juu yako, ukianza kuona inakukondesha, saa zingine inakufanya unaumwa, yani inaweka exertion juu yako kiasi kwamba unaona ni kama ni wewe unafanya na sio kwamba unasaidiwa kufanya. Kuna uwezekano mkubwa sana umenia kitu kikubwa kuliko level ya imani yako. Kuliko level ya imani yako. Kumbuka tulizungumza kitu kimoja jana, tukasema dalili za kwamba imani ipo, kuna amani na furaha. Chochote kile ambacho kinaiba amani na furaha yako kiko nje ya level ya imani yako. Kiko nje ya level ya imani yako. Alafu kwenye hizi level tumezungumzia level 7 za imani. Level ambazo unaweza kukua ndani yake ni 5 tu. Zile zingine 2, zile ukui. Karama ya imani kama Roho anavyopenda. Kuna kitu anataka Mungu akiaccomplish kupitia wewe, anaachilia ndani yako imani ya kuweza kuaccomplish kile kitu. Roho ya imani nayo kadhalika. Hivi ni vitu ambavyo unapewa kwa sababu ya mahali sasa ambao umefika katika kutembea na Mungu. Lakini hizi level 5 za kwanza ni wajibu wako kuzijenga. Unazijenga kupitia kusoma maneno ya Mungu, unasoma vitabu vya watumishi wa Mungu, na kitu kingine ambacho kinakuza imani sana, fuatilia testimonies. Testimonies katika maisha yako, lakini testimonies katika huduma zingine ambazo unazifuatilia. Penda kufuatilia testimonies ambazo za kazi na matendo ya Mungu katika huduma hizo. Inasaidia kuboost imani yako kutoka level moja kwenda level nyingine. Amen. Lingine swali?
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunashukuru kwa neno nzuri, lakini ningependa kujua kwamba unaweza kuwa na imani kubwa, unaamini na kuamini, lakini tarajia hazitokei, inakuwa shida ni nini?
Kwanza umezungumza sentence ambayo haiwezekani. Yaani huwezi ukasema ni nyeusi alafu ikaonekana nyeupe. Yaani kama ni imani kubwa itaonyesha matokeo makubwa. Kwa hiyo kama ulidhani una imani kubwa na haionyeshi matokeo, basi ulichonacho sio imani, ni kitu tunaitaga presumption. Presumption. Kitu kimoja ambacho lazima tukielewe kuhusu imani ni hivi. Kwenye kitabu cha Efeso 2:8 anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo imani Haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Imani sio vile ambavyo unajiambia. Imani ni spiritual force ambayo ipo kwenye roho yako. Ipo kwenye roho yako. Kwa kama ni kubwa, lazima itazaa matokeo makubwa. In fact, imani unaiona kwa matokeo yake, kwa hatua zake. Kwa mfano Bishop alikuwa yule mtu ambaye amebebwa na rafiki zake wanne, wakatoboa dari. Wakati wanamshusha, Yesu alipoangalia, aliona imani ya wale wanne. Alionaje? Hatua waliochukua ilidhihirisha imani walionayo. Kwa hiyo iko hivi baba yangu, haiwezekani uwe na imani alafu isizae matunda. Kwa hiyo kama matunda hayapo, imani haipo. Sijui nimejibu swali lako.
Nimekupata, asante.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na huyu anauliza swali mwingine yuko wapi?
Ngoja niongee kidogo. Asante mwalimu. Asante mwalimu.
Ah, yuko nyuma. Okay.
Niko kule huku nyuma. Mwalimu, nimeona umefundisha juu ya imani
Naam.
na nimefurahi tangu nimekuja hapa, nimeona mambo yanatendeka. Sijaona maji, sijaona mafuta, sijaona hata chumvi, hata furuto.
Swali babangu.
Swali langu ni hili, haya mambo yanayoendelea sasa hii mwalimu, nayo ni imani au ni kitu gani? Naomba nifungue macho nione.
Amen. Mimi nilikuwa naomba maswali aje kwenye nilichofundisha. Ila swali nani Orwayan, swali lako nitalijibu, tutakutana wawili nitajibu swali lako. Lakini hapa naomba tuulize maswali lile nililofundisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu, ninashukuru kwa
Iko sawa? Uliza tu, uliza.
ninataka kuuliza swali. Umesema imani ambayo ni haba inakuzwa. Swali langu ni maswali mawili. Nitajitambuaje kwamba imani yangu ni haba inahitaji kukua? Lakini pia ni njia ipi ambayo ni sahihi nitaitumia imani yangu ikue?
Amen. Namna ya kutambua kwamba nina imani haba ni kama Yesu alivyomwambia Petro, akasema, kwa nini uliona shaka? Ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Mashaka ndo dalili. Kuwa na mashaka ndo dalili ya imani haba. Na namna ambavyo imani haba inakuzwa na mafundisho ya neno la Mungu, usomaji wa neno, usomaji wa vitabu, kuja kanisani kupokea mafundisho. Imani inalishwa na neno la Mungu, sababu chanzo cha imani ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Nimejibu swali lako mama? Amen. Swali lingine, maswali mpaka saa ngapi pastor?
Amen. Amen. Yes.
Mawili ya mwisho, eh? Mawili ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yuko wapi huyu? Ah, pale.
Niko mimi hapa. Yes.
Amen. Ametoka Dar es Salaam na mimi huyu. Amen.
Okay.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina, amina baba. Ya, mimi swali langu lilikuwa nataka tu nijue kwamba kuna uwezekano wa kutoka kwenye zero faith, zero kabisa, mpaka kwenye imani kubwa.
Yes.
Yaani ukaruka hii ya pili, ya tatu, ya nne, ukaingia ya tano, kama huyu mama ambaye alimwambia Yesu kwamba hata mbwa wanakula kutoka kwenye mabaki au makombo ya chakula kwenye meza za bwana zao, kwamba mtu anaweza akatoka kwenye zero kabisa akavuka madaraja mengine akaenda akatua kwenye imani kubwa na ikazaa matunda, au lazima atembee hivyo kwa kupanda ngazi?
Amen. Ya imani, kwa andiko la kwanza tulilosoma la Rumi 1:17 anasema kwamba haki ya Mungu inadhihirishwa toka imani hata imani. Kwa hiyo tunakuwa kwa hatua. Tofauti ni spidi ya kupita kwenye hatua zile. Spidi ya kupita kwenye hatua zile. Yule mama naamini alikuwa tayari ana imani kubwa, maana asingekuwa amesikia habari za Yesu akaziamini, asingekuja na mtoto wake pale. Alisikia, akaamini, akaja. Sasa yeye hakujua kwamba imani alionayo ni kubwa, ni ile hali ya ung'ang'anizi pale na ile revelation aliyotoa Yesu akatambua kwamba ana imani kubwa. Kwa hiyo unaweza tu ka fast track, lakini lazima hizo hatua uzipite. Lazima uzipite. Amen. Swali la mwisho, wakili wetu.
Naam.
Inaweza ikafluctuate, yani ikawa inaongezeka, kuna saa una imani, kuna saa una imani inaongezeka na kushuka.
Yes, inaweza ikawa hivyo kwa sababu kutegemeana na jinsi unavyoilisha imani yako. Unavyoilisha imani yako. Sababu imani inahitaji kutunzwa. You need to nurture faith. Lazima uitunze. Yani unajua moja ya vitu ambavyo nimegundua ukitaka imani iendelee kukua bila kutetereka, angalia, yani kuna vitu ambavyo mimi tena siwezi kufanya sasa hivi. Mimi siwezi, yani chochote kile ambacho hakijengi imani yangu sikiangalii, sikisomi, sikisikilizi. Sababu sitaki i affect imani nilionayo. Kwa hiyo kama ambavyo unajilisha kimwili, lazima hii spiritual force nayo iendelee kulishwa. Kulishwa maneno ya Mungu, kulishwa testimonies. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sisi kama watumishi jamani, tusikae kama visiwa. Idadi ya shuhuda zinazoendelea katika huduma zetu hazitoshi ku maintain faith tulionayo. Tunahitaji kusikia shuhuda katika ministry zingine, tena shuhuda zilizo kubwa kuliko zile ambazo tunaziona sisi, ili kuendelea kuprovoke imani yetu iendelee kukua na iendelee ku reach out, kugusa kiwango cha juu zaidi cha Mungu katika maisha yetu. Amen. Okay, turuhusu kwa nafasi ya upendeleo swali la mwisho.
Asante baba. Bwana Yesu asifiwe. Nina maswali mawili. Swali la kwanza linatoka kwenye kipengele cha 6, ile aina ya 6 ya imani, karama ya imani.
Karama ya imani.
Na swali la pili linatoka kwenye kipengele cha 7, roho ya imani. Sasa swali langu, je, naweza kupokea roho ya imani au karama ya imani kutoka kwa mtu mwenye karama ya imani au mwenye roho ya imani kwa kuwekewa mikono?
Amen. Alikuwa ni Timotheo, eh? Aliambiwa na Paulo, imani ulionayo ilikuwepo pia kwa mama yako na ilikuwepo pia kwa bibi yako. Lakini sasa namna ambavyo yeye alipokea hii imani ambayo imetoka kwa bibi ikaja kwa mama alafu ikaja kwake, ilikuwa kwa njia ya instruction aliyoendelea kupokea akiwa nyumbani. Imani ni roho, lakini ni roho ambayo inatembea kwenye maneno ambayo yule mtu mwenye hiyo roho anazungumza, mafundisho ambayo mtu mwenye hiyo roho anafundisha, huduma ambayo yule mtu mwenye hiyo roho anaifanya, ndio hiyo roho inaambukizwa. Kwa habari ya karama ya imani, kila mmoja wetu hapa anaweza kaflow na karama ya imani, sababu karama ya imani inatokana na Roho Mtakatifu ambaye kila mmoja aliyeamini anaye. Na kanuni ya karama za Roho Mtakatifu anasema tamanini karama zilizo kuu. Katika zile 9 sasa, karama ipi ni kuu? Karama kuu ni ile ambayo inahitajika saa hiyo. Tunaenda sawa? Ile inayohitajika saa hiyo. Nakumbuka mwaka 94 wakati nimeanza kutembea na Apostle Maboya, najifunza masuala ya huduma, alitutuma kwenda Mererani. Tuma kwenda Mererani. Kuna mama mmoja wa Kimasai, hajui lugha nyingine zaidi ya Kimasai. Anakuja kwenye ibada ya Kiswahili, haitafsiriwi. Yaani zile ibada zitafsiriwi kwamba eti kuna mtu anahubiri Kiswahili afu kuna mtu mwingine anatafsiri Kimasai. Lakini yule mama akamwambia Mungu, nataka nielewe kile ambacho kinazungumzwa. Sasa si kwamba tumefundishwa kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Yule mama wa Kimasai akajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kuongea Kiingereza cha Marekani kisicho na lafudhi ya Kimasai. Na tulikuwa tunamsikia kabisa anavyoongea. Amejaa Roho. Kwa nini? Alitamani mno ajae Roho Mtakatifu. Tulikuwa Kilosa, kuna mama mmoja wa Kimasai alijazwa Roho Mtakatifu, akaanza kunena Kijerumani kilichonyoka na hajui lugha nyingine zaidi ya Kimasai. Kwa hiyo karama ni kitu cha kutamani. Ile ya 7 ndio inakuwa imparted. Hii ya 6, desire spiritual gifts. Ukidesire ikija hitaji, kwa sababu haiji tu ikae, inajimanifest sawa na hitaji. Kama yule mgonjwa wa kansa alipokaa kwenye kiti akapona, ilikuwa ni manifestation of the gift of faith. Manifestation ya gift of faith.
Amen. Okay, focus. Na sasa naomba mtu mwingine, mimi na huruma sana, naomba mtu mwingine asinyoshe mkono. Focus ni wa mwisho.
Baba, asante sana, Mungu akubariki.
Amen.
So swali langu la kwanza, imani inapimwa na kitu gani? Ni matokeo ya kile ambacho mtu anakifanya ama ni kitu gani? Lakini kitu cha pili, nawezaje kujua kiwango ambacho nimefika kwenye imani? Natakiwa nifanye kwanza kitokee ndio nijue niko kwenye kiwango hichi ama bado. Binafsi kwa mfano, kuna wakati nilikwenda kufufua mtu ambaye hakufufuka, lakini nilikuwa najua kabisa imani nilikuwa nayo ya yule mtu kufufuka. Na nimekuwa nikiwa push sana kuhakikisha kitu hichi kinafanyika wakati mmoja. Natamani kujua nifike wapi, afufuke kwanza ama nikae kwanza nisubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kufufua mfu ni muujiza mwingine ambao unatakiwa udhihirisho wa karama ya imani ili aweze kufufuka, au roho ya imani. Kama umefuatilia vizuri nilivyokuwa nafundisha, kuna dalili nilizionyesha kwamba hii ndio dalili ambayo inakuonyesha huna imani. Hii ni dalili inaonyesha imani haba. Alafu tulipofika kwenye imani sasa ile ya tatu, hatukuanza kuzungumza dalili kwa sababu sasa tunaanza kuona manifestation. Sasa imani una manifestation ya utendaji wa Mungu wa kawaida ambao tumeuzoea. Imani kubwa, tunaanza kuona manifestation kubwa. Imani izidio manifestation ambazo zinazidi akili ya mwanadamu. Alafu sasa tukija kwenye karama na roho ya imani, huko sasa inakuwa ni tumetoka kwenye vitu vinavyoshangaza, yani tunashindwa hata kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini ile ulichokuwa na wewe unajua kuna wakati tunadhani tunaamini, lakini kumbe ni hisia iko ndani. Ni kitu ambacho natamani huyu afufuke. Sasa kutamani mtu afufuke sio sawa na imani ya kufufua. Sio sawa na imani ya kufufua. Na kutamani mtu afufuke ni sahihi. Na kajichimbie. Endelea kuomba, endelea kunena kwa lugha, endelea kusoma maneno ya Mungu. Fuatilia watumishi ambao katika huduma zao watu wanafufuka. Fuatilia. Sio lazima ujue specifically anointing gani inafufua. Wewe fuatilia everything about them. Utaanza kupokea ambukizo kabla hujajua. Katika ibada yako atafufuka mtu hata wewe mwenyewe hujamuombea. Unashangaa tu mtu anakuja, nilimleta mtoto wangu alikuwa amekufa, lakini amefufukia humu kwenye ibada. Kwenye huduma ya Bonke alifufuka mtu bila kuombewa, na alikuwa anafanya huduma Nigeria. Wakaja wakakuta main auditorium watu wamejaa, wakaingia na jeneza kule chini kwenye parking ya magari. Wakati yuko kujua analipuka kule chini akafufuka. Wala hajui kwamba huyo mtu yupo. Akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Mfuatilie Idahosa, mfuatilie Oyedepo. Hizi huduma mbili watu walikuwa wanafufuka sana. Ila Kayanja akasema alipoenda China, anakuta underground church ya China wakikutana watu 20, kila mmoja anatakiwa aje na ushuhuda. Anasema anaingia kwenye fellowship ya watu 20, watu 11 wanatoa ushuhuda wa watu kufufuliwa. Na wanakuja nao kwenye ibada, na wengine ni watoto. Na ni kwa sababu ya kiwango ambacho kanisa limebanwa, na ndio kiwango cha miujiza ambayo Mungu anairuhusu ndani ya kanisa la nchi hiyo, ili kanisa liweze kukua, ili kanisa liweze kuongezeka. Alafu vile vile focus, angalia hivi, tuseme kwa mfano Mungu akiruhusu mtu afufuke kwenye huduma yako, itakufanya nini wewe? Inawezekana ndio hicho Mungu anakiangalia. Itakufanya nini wewe? Unaweza ukafufua mtu afu wewe ukafa. Yaani ukafa kwa sababu ya ile kwamba mimi nafufua wafu, ikakuua. Kwa hiyo hivyo vitu pia vya kuangalia. Mtumishi wa Mungu tafadhali.
Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ya kiwango cha utendaji kazi mkubwa sana wa kimungu unategemeana pia na hicho baba alichokisema, kwa sababu Mungu anakuthamini sana kiasi kwamba hawezi akaruhusu chochote katika maisha yako ambacho kitakuua. Mungu akiisha sense ya kwamba kitakachotokea kwako kitakuua, Mungu hataruhusu. Wiki kama moja mbili zilizopita tulikuwa na semina hapa ya kijana mmoja mtumishi kutoka Dodoma. Alikwenda Dodoma na alikwenda Kahama, na alipokuwa anahubiri pale alikuja mama ambaye alisema alikuwa na shida gani? Alikuwa hawezi kutembea. Na ndani yake kabisa wakati anahubiri Mungu akamwambia huyu mtu anasimama. Alafu yeye Alipoanza kuomba akatangaza kwamba huyu leo anakwenda kutembea. Kwa hiyo Mungu alipoona the intention, the motive behind kwamba huyu mtu akitembea, huyu kijana sitamshika tena, alisababisha apate big embarrass. Kwa hiyo akaita watu, mtu akaja mbele, mama wa watu akaombewa na kuombewa na kuombewa. Huku ndani anajua lazima asimame, na mama hakusimama. Alafu akaondoka akiwa amefadhaika sana, akaenda akapanda ndege akarudi. Amefika Dar es Salaam, Dar es Salaam sijui Dodoma. Alipofika kule, ila amefika tu kesho yake anapokea simu akiwa kule. Yule mama anampigia anamwambia, mwanangu kijana, nimetembea. Anamwambia, una maana gani umetembea? Mimi ni yule mama jana uliniombea kule kanisani na nimetembea. Sasa ingetokea pale, huyu kijana tulikuwa tunampoteza. Ila kwa kuwa Mungu aliruhusu awe offended kabisa, akwazike ndani, then Mungu akaruhusu ipigike hivyo, alafu aidhihirishe baadaye. Lakini cha pili, kuna vitu Mungu akikwambia sio vingine vya kutangaza, kwa sababu unapojitangaza unamtoa Mungu katika picha, alafu unajiingiza wewe. Kwa hiyo huyu anaenda kutembea, kwa hiyo Mungu anaondoka. Kwa sababu sasa wewe ndio unataka kujidhihirisha na Mungu anaondoka katika. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu kama hivyo. Nataka nionyeshe video clip moja ambayo ilitokea mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 12. Hii ni ibada tuliifanya, sijui watu wa media kama mko. Hii ni ibada tuliifanya. Hii ni moja kati ya ibada tunazifanya zinaitwa Tukuza Festival. Huwa tunaifanya mara moja kila mwaka mwezi wa 12. Hiyo ni ibada tuliifanya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka jana. Wakati hii ni ibada tunaiandaa mwaka mzima. Wakati tunaiandaa ibada hii, wiki 3 kabla ya ibada hii, hapa Moshi mvua zilianza kunyesha. Na zikawa zinanyesha mfululizo. Na sisi kwa miezi zaidi ya 4 tuko redioni tunasema inafanyika uwanjani. Tunawatangazia watu inafanyika uwanjani. Watu wakaja wanaanza kuniambia sasa baba itafanyikaje katikati ya mvua? Nazungumzia katikati ya majira ya mvua. Nilipokuwa namuomba Mungu, namwambia Mungu sasa inafanyikaje katikati ya hii mvua kubwa? Na kumbuka ni ibada ya nje ambayo haina mahema na ni lazima ifanyike. Nikawa nawaambia watu itafanyika na kufanyika. Asanteni, mnaweza mkaweka pause hapa hapo. Nikawaambia watu ya kwamba lazima ifanyike. Lakini kama baba alivyosema, ni lazima, hatusemi tu mambo kutoka ndani ya moyo. Lazima ufike mahali upate neno ambalo hilo neno ndio litakusukuma uweze. Akasema kwa kuwa yeye amesema, hata sisi tuthubutu kusema. Nilipokuwa katikati ya maombi, ninaomba, likaja neno lile la Elia alipoona uovu umetapakaa katika nchi, akasema haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Na mimi niliposikia lile neno nikajua hainyeshi isipokuwa kwa neno langu. Kwa hiyo nilikuja katika ibada mojawapo, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 12, zikiwa zimebakia wiki kama moja au mbili, nikawaambia haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Watu wote mjini Moshi walisikia na walitarajia tuone, na wengi walikuja katika ile ibada kuona itanyesha au haitanyesha. Na mimi nilisema haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Siku 3 kabla ya ibada hii, mvua ilikuwa inanyesha na watu wanataka kufunga stage. Usiku ule nikapiga magoti nikamwambia Mungu, nimesema haitanyesha. Tukaenda, magari wananipigia yamefika uwanjani na mvua ndio inaendelea kunyesha. Ile wanafika pale, Aaron ni shahidi. Magari yalifika pale uwanjani mawili yalipaki kwanza kusubiri kuona tunapataje upenyo wa kuanza kufunga stage. Wakanipigia simu ya kwamba gari zimefika uwanjani, tunafunga stage wapi, lakini mvua inanyesha. Niliondoka nyumbani na gari yangu na nikafika pale katika kile kiwanja nikamwambia fungeni stage hapa. Wakaniambia lakini baba kuna mvua na kuna maji pale. Nikamwambia nyewe fungeni hapa na kuanzia sasa hivi mvua haitanyesha. Baba amesema imani ni kufanya na usione shaka. Bwana asifiwe sana. Wakati naendelea kufunga, mvua iliendelea kupungua ikakatika.
Wakafunga, jioni ile haikunyesha. Kesho yake wakiwa wanaendelea kufunga, wingu likatanda kuruhusu ianze kunyesha. Ile inazunguka, mimi nilikuwa pale uwanjani, naliona kabisa wingu linakuja, nikawaambia sikiliza, mna ruhusa ya kunyesha huko kote nje ya Moshi, lakini hapa haita. Mliokuwa Moshi ilinyesha haikunyesha? Na wauliza, ilinyesha haikunyesha? Haikunyesha mpaka tunamaliza ile ibada. Tulipomaliza ile ibada, nikawaambia wale watu, nikawaambia ondoeni vyombo haraka. Bwana asifiwe sana. Na baada ya hapo nikaanza kupokea simu kutoka watu wa Moshi. Sababu nilisema haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Nikawaambia watu wa Moshi, nataka kuachilia neno la kuirudisha mvua, na tulipomaliza tulirudisha neno, kwa sababu ni muhimu sana kuangalia vitu unavyovisema, kwa sababu kama ningesema haitanyesha isipokuwa kwa neno langu na haikunyesha alafu nisirudishe, ina maana tungeingia katika kipindi cha ukame. Kwa hiyo lazima nitamke neno la kurudisha tena mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kuelewa. Ndio maana baba akasema imani inaenda kwa uelewa. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini nilifika hapo? Mtu mmoja amesema, je, imani ni jambo tu linatokea tu, unaweza ukaruka kwenda. Biblia inasema imani inakuwa toka kiwango mpaka kiwango. Mwaka gani ule tulienda Geita kuhubiri mkutano? Ilikuwa ni 2015. Tumeenda kuhubiri Geita, nimefunga stage na vyombo baba. Hakuna siku tulipigwa na mvua ya mawe kama ile. Tukatoka hapo tukaenda Mwanza, tukafanya mkutano, nikanyeshewa na mvua. Watu wakanibadilisha jina, wakaniita mhubiri mvua. Yaani hata nikienda mahali hakuna mvua itanyesha. Tukaenda Tanga kufunga kufanya mkutano, Tukuza, nimefanya mkutano, mvua ikanyesha. Nikamwambia Mungu, kuanzia sasa nikifanya sitaki kuona mvua. Imani, kiwango chako cha imani lazima ukikuze. Na yeah, kila mahali nilikuwa napigwa mvua. Naitwa mpaka mhubiri mvua. Lakini nikamwambia kuanzia sasa sio mhubiri nini? Mvua, hakuna. Nikiwa nafanya hakuna kunyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Mungu awabariki sana.